Hapa, si ndio? Nchimbi alikuja Musoma, si ndio? Akaogopa kuja kufanya mkutano hapa, uongo kweli? Akaenda kuhutubiana pale kwenye kaofisi kao pale, uongo kweli? Sasa hao watu hawajaletwa, mvua imenyesha na nyomi ndio hili. Sasa ndugu zangu wa Musoma, mnisikilize, nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza, tuko kwenye operation inayoitwa No Reforms No Election. Ndio operation ya chama kwa sasa. Kama hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kwa nini tumefikia hapo? Mwaka 2014 tulikuwa tunaongoza mitaa, tulikuwa tunaongoza vijiji, tulikuwa tunaongoza vitongoji. Kule kwetu Tarime tuna mitaa, tuna vijiji 88. Chadema tulikuwa tunaongoza 66. CCM walikuwa wanaongoza 22. Tulikuwa na vitongoji 500. Chadema tulikuwa tunaongoza 380. CCM walikuwa na 120. Tulipoenda kwenye uchaguzi wa 2015, mimi nikashinda ubunge, Esther Matiko akashinda ubunge, tukashinda halmashauri. Halmashauri ya Tarime vijijini tuna kata 26. Chadema tukiwa tunaongoza kata 16, CCM 10 na Tarime mjini hivyo hivyo. Ilipofika 2019, wenye viti wale wale wa vijiji waliochaguliwa 2014 wakaambiwa hawajui kusoma na kuandika, wote wakaondolewa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, tukanyang'anywa tuliokuwa tunaongoza kata 16 zote zikaondoka, na mbunge nikapoteza, Esther akapoteza, Bunda tukapoteza, kila sehemu tuliyokuwa tunaongoza tukapoteza, na hata hapo Musoma mjini tulishinda uchaguzi 2020. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, kwa nchi nzima ikageuka ikawa CCM. Ikageuka ikawa CCM. Vijiji vyote ni wao, vitongoji vyote ni wao, madiwani nchi nzima ni wao, wabunge wote ni wa kwao. Tulipata mbunge mmoja. Ilipofika 2021, Mungu akaamua alichokiamua. Magufuli akatangulia mbele ya haki. Huyu mama akaingia madarakani. Akamkamata Mbowe kwanza kwa kesi ya uongo ya ugaidi. Akampeleka gerezani miezi 8. Kesi ya ugaidi ukikutwa na hatia unanyongwa mpaka kufa. Akajaribu kutengeneza kesi ya kumnyonga Mbowe mpaka afe, akashindwa. Dunia ikapiga kelele, watu wakapiga kelele, wakamwachia Mbowe. Walipomwachia Mbowe akasema twende tuzungumze. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu watano walioteuliwa na chama chetu kwenda kwenye mazungumzo. Tulipofika Ikulu Chamwino tarehe 20 mwezi wa 5 2022, akasema hivi, mimi ni Muislamu, sitaki vitu vya dhuluma, sitaki wizi wa uchaguzi, sitaki watu wauawe, sitaki watu watekwe, nataka turudishe nchi kwenye msingi. Na akasema anaanzisha vitu vinaitwa 4R, wote mmesikia 4R. Ya kwanza ni reforms, reforms, mabadiliko. Ya pili resilience, resilience, uvumilivu. Ustahimili, uvumilie, ukosolewe, kwa sababu nchi sio ya kwako, ni nchi ya Watanzania. Ya tatu rebuild, kujenga upya. Akatuambia hivyo, na sisi tukasema, kwa kizungu tukasema tumpe kitu kinaitwa benefit of doubt. Asante. Tukampa kitu kinaitwa benefit of doubt, tumsikilize. Akatuambia na watu wetu waliokuwa wamekimbia nchi wanataka kuuawa, wafungwa wetu wa kisiasa wataachiwa. Tukamwambia nenda bungeni au wewe mwenyewe toa hiyo kauli public.
Akatoa hiyo kauli, tukafikiri ni mtu mwema. Tukazungumza mwaka mzima, akatuahidi kwamba tutaenda kwenye uchaguzi na anafanya mabadiliko na hakutakuwa na shida. Tukaenda kwenye uchaguzi mwaka jana, tukaweka wagombea nchi nzima pale Tarime na maeneo mengine nchi nzima, wakaondoa wagombea wetu kwa mujibu wa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ambaye by the way ni mkwe wa rais, ameoa mtoto wake anaitwa Wanu. Wote tulikuwa bungeni, mimi na Mchengerwa tulikuwa bungeni na Wanu. Wakati huo Magufuli amewabana koo wanalia, tulikuwa naye. Kwa mujibu wa Mchengerwa anasema waliondoa wagombea wa Chadema au wa upinzani 12,600 nchi nzima, kwamba hawajui kusoma na kuandika. Miongoni mwa watu walioondolewa kwamba hawajui kusoma na kuandika ni huyu kijana wakili Mahinyila, wakili wa mahakama kuu mwenye degree na amesoma uwakili, anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Alikuwa anagombea kijiji cha Berege, lakini mgombea wa CCM darasa la 4 anajua kusoma kuliko Mahinyila. Wakamuondoa. Walipomuondoa, chama chetu kikakutana, tukasema hatuwezi kuendelea namna hii. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka jana, chama kikatoa kauli inaitwa no reforms no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ni azimio la chama. Tulipoenda kwenye baraza kuu la chama, baraza kuu likapitisha. Tukaenda kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu ukapitisha. Tukarudi kwenye baraza kuu, baraza kuu likapitisha. Tukaenda kwenye kamati kuu, tukaenda kwenye retreat ya chama kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, tukakaa Bagamoyo siku 6, tukajifungia. Baraza kuu retreat ikapitisha, na Mheshimiwa Susan walikuwepo na wengine wote, tukaipeleka kwenye kamati kuu, kamati kuu ikapitisha. Tarehe 13 mwezi wa 3 kamati kuu yetu ikaazimia kuanza ziara ya no reforms no election kwa nchi nzima. Tukaanza ziara. Tulipoenda mikoa ya kanda ya Nyasa, Sumbawanga, Rukwa, tukaja Mbeya, Iringa, Njombe, tukamaliza, tukaenda Mtwara, Lindi. Tulipofika Ruvuma wakawa wametepeta, wanagongwa na timu mbili. Timu moja inaongozwa na Lissu, timu nyingine inaiongoza mimi. Tunapiga, hakuna kulala mpaka kieleweke. Tulipofika Ruvuma wakamkamata Lissu, wakampa kesi ya uhaini. Mtu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamuokoa, wamempa kesi ya uhaini ili wamhukumu wamnyonge mpaka kufa. Rais Samia amempa Lissu kesi ya uhaini ili wamhukumu wamnyonge mpaka kufa. Sasa Musoma, nisikilizeni. Katiba yetu inasema hivi, ibara ya 8. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Yaani serikali itapata madaraka na mamlaka kwenu, lakini lengo kuu la hiyo serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Si serikali itawajibika kwenu. Sasa leo hawa watu wanaiba uchaguzi, maana yake wanapora mamlaka yenu ya kuiweka serikali na kuiondoa madarakani. Wanayapora kutoka kwenu, wanakabidhi kwa polisi, wanakabidhi kwa wanajeshi, wanakabidhi kwa walimu. Ndio maana leo tunaingia hapa, RPC ameweka magari kama tunaenda Darfur. Na mimi namwambia RPC, sisi sio watoto wako, usijaribu kututisha tisha. Tunaelewana vizuri? Sisi ni watu wa amani, tutafanya mkutano na tutaondoka kwa amani. Tunaelewana? Wasitaki kututisha. Kwanza wamepigika.
Sasa ndugu zangu, hawa watu wanapora mamlaka yenu, wanayaweka kwenye vyombo vya dola. Wao ndio wanaamua nani awe mbunge, wao ndio wanaamua nani awe diwani, wao ndio wanaamua nani awe mwenyekiti wa kijiji. Matokeo yake hawa watu, mbunge anaenda bungeni hawasemei nyie. Mbunge akisimama bungeni, hata akipiga chafya, na kushukuru Mama Samia kwa kuniwezesha kupiga chafya vizuri. Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha, mvua ya mama, uongo kweli? Tunamshukuru mama ametuletea mvua. Jua likiwaka, mama ametuletea jua. Matokeo yake wananchi wametelekezwa. Kwenye nchi tajiri, watu wetu ni maskini. Nimepita kutoka Serengeti, tumeamka saa 3 kupita kutoka Serengeti kuja hapa. Huu mkoa wa Mama Susan Lyimo ndio mkoa wenye mgodi mkubwa wa pili Tanzania, mgodi wa Nyamongo. Ndio mgodi wenye ziwa Victoria. Mbuga yote ya wanyama ya Serengeti iko mkoani kwetu, lakini watu wetu ndio hawa ni maskini kama unavyowaona. Barabara ya rami kwenye mkoa huu ni moja tu, ni barabara ya kutoka Musoma kwenda Tarime. Lakini barabara ya kutoka Mugumu kuja hapa ni vumbi. Barabara ya kutoka Musoma vijijini kuja hapa ni vumbi. Hakuna hospitali. Hospitali ya Kwangwa imeanza kujengwa na Mwalimu Nyerere, mpaka leo haijaisha. Hatuna hospitali, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo watu wetu, tuko kwenye matatizo haya kwa sababu uongozi hauwajibiki kwetu. Haiwezekani. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, nchi ya kwanza yenye madini yanaitwa Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa hapa. Nchi yenye nickel, nchi yenye cobalt zinazotumika kutengeneza ndege na betri za simu, nchi yenye almasi, makaa ya mawe, chuma, uranium, mbuga kubwa za wanyama. Watu wetu ni maskini kwa sababu tuna watu viongozi madarakani ambao hawana uwezo, wamesababisha watu wetu hawana ajira. Hebu fikiria hivi, Wasukuma wanalima pamba hapa jirani yetu hapa Geita, wanalima pamba Mwanza, wanalima pamba Simiyu, wanalima pamba Shinyanga. Lakini hata kiwanda cha kutengeneza gozi zile za kufutia vidonda hospitali, gozi hakuna. Mwalimu Nyerere aliacha Musoma hapa kiwanda cha Mutex kilikuwa kinaajiri vijana wetu hapa. Maana yake ni kwamba pamba ilikuwa ikitoka Simiyu, ikitoka Shinyanga, ikitoka Bunda, inakwenda pale Magujineri, inachakatwa, inakuwa nyuzi, inaletwa hapo Musoma Mutex, inatengeneza kanga, inatengeneza mashuka, inatengeneza kaki hizi tunazovaa zilikuwa zinatengenezwa hapa. Mnajua maana yake? Mnaelewa maana yake? Badala ya sisi kuchukua pesa hapa tuagize hizi kaki kutoka India, pesa inaingia hapo kiwandani, inakuajiri wewe. Wewe ukipata mshahara unajenga nyumba, unamwajiri yule fundi. Yule fundi akipata hela anunua kitanda kwa mfundi seremala. Fundi seremala anaagiza ubao, bodaboda anamletea mwingine. Bodaboda anakunywa mafuta pale, yule anamwajiri mlinzi, mlinzi anapanga kwako, pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo, sikiliza Musoma. Leo Mutex imekufa, pesa zote zinatoka hapa. Hata leso ya kufutia kamasi tunaagiza kutoka China. Pesa ukinunua leso hapa, pesa inatoka hapa inaenda kutengeneza ajira China. Alafu unakuta mbunge anasema tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio tatizo la kidunia, ni tatizo la kutengenezwa na viongozi wa hovyo wasiokuwa na uwezo. Tunaelewana vizuri? Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres Arusha. Mimi nimekuwa, babangu alikuwa na Land Rover, tunanunua tairi za General Tyres. Maana yake ajira ibaki ndani ya nchi. Leo tairi ya bodaboda ambazo ziko kila kitongoji, kila kijiji, bajaji ziko kila kitongoji, kila kijiji, tairi kisha hapa, pesa inatoka Mkiringo inakwenda Guangzhou China kutengeneza ajira. Leo tuna migodi, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Tuna migodi. Wa China wamekabidhiwa migodi ya nchi yetu, wanachimbia.
Vijana wa Kitanzania wanaingizwa kwenye mashimo, wanachimba dhahabu, lakini Wachina wanaichukua wanaenda kuuza nje ya nchi, wanatajirika. Kwa nini mnaambiwa nyie hamna mitaji? Uongo kweli? Lakini mimi niwaulize, ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali mwaka jana imesema serikali ya Rais Samia imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Sasa matumizi yasiyokuwa na tija, hapo wametumia lugha, wametumia kitu kinaitwa tafsida, lugha laini, yani diction kwa kizungu. Wamechagua neno laini. Ni kama vile mtu unaenda msalani, ungesema tunaenda kufanya nini? Yaani unapunguza ukali wa maneno. Kwa hiyo CAG ametumia tafsida kusema matumizi yasiyokuwa na tija. Pesa mnazosikia si goli la mama, kana kwamba hizo pesa amelima karafuu kule kwao Kizimkazi amezileta. Ni pesa za walipa kodi wa Musoma, ni pesa zetu za Watanzania. Goli la mama, sijui akisikia viduku sijui vinacheza wapi, kiduku cha nini, sijui nini, kikoro cha mama, sijui nini cha mama, kila kitu kimegeuka cha mama. Pesa zenu zinachezewa. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anasema matumizi yasiyokuwa na tija kwenye nchi hii ni bilioni 571. Sasa bilioni 571, bilioni moja ni milioni 1000. Sasa kwenye bilioni moja hiyo yenye 1000 kuna bilioni 571 zimefanyika matumizi yasiyokuwa na tija. Ungechukua vijana hawa wa Musoma ambao hawana kazi na Bunda na Tarime na wapi, ukawapa maeneo ya kuchimba dhahabu, mashimo, ukawapa na mtaji huu ambao wanaokosa Wachina wanakuja nao bilioni 1, ukawapa na eneo la kuchimba. Wakichimba, wakipata fedha, huyu kijana atajenga guest house hapa, atamwajiri binti wa hapa Musoma. Huyu binti akilipwa hela atanunua dagaa kwa mama anayeuza dagaa. Huyu mama ataagiza gari mletee dagaa kutoka Majita. Yule wa Majita atanunua muhogo kwa mtu anayelima muhogo kule Majita. Pesa itazunguka miongoni mwa Tanzania. Leo Wachina wakichimba hapa, wakichukua dhahabu wanaipeleka kule kwao, wanaenda kutengeneza utajiri. Utatengenezaje ajira katika nchi kama hiyo? Utatengenezaje ajira, ndugu zangu wa Musoma, kama huwezi kutengeneza hata toothpick ya kutolea nyama kwenye meno? Utatengenezaje ajira kwenye nchi yako? Kwa hiyo ndugu zangu, walimu walivyosema, tatizo la nchi yetu sio ardhi. Mama Susan Lyimo amewaambia ardhi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja hazitufikii. Tatizo sio ardhi, ardhi na maji. Tatizo sio maji, tuna madini, tuna mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Tatizo tulilonalo ni uongozi bora na siasa safi, havipo kwenye nchi yetu. Hilo ndio tatizo, ndio chanzo cha umaskini wa nchi hii. Watu wa Musoma, watu wema, watu mnaojua mabadiliko, nchi hii hata tukiiacha kwenye mikono ya CCM kwa miaka 1000 hawezi kuibadilisha. Nawaambie ukweli, hawana uwezo, wamefika mwisho, hawawezi kufikiri. Huyu mama ameingia, amekuta bandari za nchi yetu. Bandari ni mlango wa fedha ambao tunazungukwa na nchi 6 landlocked ambazo hazina mlango wa bahari, nchi ambazo zinatutegemea. Iwe wanunue gari itapita kwenye maji ambayo Mungu ametupa bure, pesa inaingia. Wanunue kiberiti kutoka nje, itapita kwenye maji yetu, pesa inaingia bure. Wakinunua greda, wakilima mazao yakitoka kwao, yakitoka Zambia ili yaende Ulaya, yanapita kwenye maji, wanatulipa bure. Tuko milioni 63. Dubai wako milioni 3. Dubai mwaka 61 walikuwa watu 70,000. Watu wa Musoma leo mko zaidi ya 300,000. Ni wengi kuliko watu wa Dubai walivyokuwa mwaka 61. Wako milioni 3. Tunapata uhuru. Watu wa Dubai wanatembea jangwani, wanaokota dates, tende kwenye jangwa. Dubai ni jangwa, hakuna hata maji, hakuna hata mti, hakuna hata majani. Mwaka 61 Dubai wanajisaidia kwenye jangwa.
Sisi tumepata uhuru mwaka 63, tuna chuo kikuu. Wamefanya uvumbuzi wao wa pipa la mafuta la kwanza mwaka 69. Sisi tayari ni nchi imesimama, kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari zetu, tunawapa Waarabu milioni 3 watuendeshe. Nchi ya aina gani? Nchi ya aina gani? Mwalimu Nyerere amehangaika na nchi, ameacha uwanja wa ndege wa Kia. Leo Kia akitua mgeni analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55, dola 110 kwa kutua na kuondoka, shilingi 300,000. Hata kuusimamia eti hatuwezi. Wameupa Waarabu wa Omani ndio waendeshe huo uwanja. Alafu tukisema wanatutishia kutuua, wanatutishia kutukamata. Tumekataa kunyamaza, haki ya Mungu hatutanyamaza kwenye ujinga huu. Musoma mnasemaje nyinyi? Musoma mnasemaje nyinyi? Musoma mnasemaje nyinyi? Tumekataa. Tumekataa. Wamemkamata Lissu, wanatishia kufuta chama chetu. Mmemsikia msajili wa vyama vya siasa jana anasema eti katibu mkuu tuliyeteua sisi hajakidhi vigezo. Tunajua kinachofanyika. Kuna watu waliokuwa miongoni mwetu wamegeuka kuwa nyoka, wanatumiwa na serikali, wanahongwa, wanaandika vitu kwenda serikalini ili serikali itufutie chama. Sasa sikilizeni niwaambie, msajili wa vyama vya siasa huwezi kuiteulia Chadema nani awe katibu mkuu wa chama chetu. Kama kuna mtu ana malalamiko, hata nyie viongozi wa kata, uchaguzi kwenye kata ukiharibiwa mnafanyaje? Unakata rufaa kwenda wilayani. Uongo kweli? Kwenye rufaa ya wilayani unakata rufaa wapi? Ndivyo uchaguzi wa Chadema unavyofanyika, ndivyo katiba yetu inavyosema. Kama kuna mtu ana malalamiko kwamba baraza kuu halikuwa sahihi, akate rufaa kwenye mkutano mkuu, sio kwa msajili. Na msajili, mimi nakwambia, sisi hatuwezi kukusikiliza, hauwezi kutupangia nani awe katibu mkuu wa chama chetu. Sasa wamefanya hivyo kwa makusudi, malengo yao ni haya, na nimeambiwa asubuhi kwamba lengo lao, wamemkamata Lissu wamemweka ndani. Malengo yao ni kunikamata mimi waniweke ndani. Wakati huo huo wanasema katibu mkuu hatambuliki, manaibu hawatambuliki, wakurugenzi hawatambuliki, wajumbe wa kamati kuu hawatambuliki. Sasa kile chama chao cha serikali, na wamuulize King Haile. King Haile yuko hapa? King Haile yuko hapa? Si yuko hapa? Kipindi kile serikali ilikuja na mradi huu ikawaambia nendeni NCCR tutawapa ubunge, si ndio? Kama mama anawapenda sana wale watu, si awape urais wake? Kwa nini anawaahidi ubunge tu? Wapeni urais mama, kama unawapenda. Uongo kweli? Kwa hiyo wanafikiri wakiniweka ndani, Lissu yuko ndani, na wanamkataa Mnyika, wanamkataa Golugwa, chama kikose coordination, wawaambie wanachama kwamba ondokeni humu muende kwenye chama hicho cha serikali kinachoanzishwa. Sasa sikilizeni, hawa ni mambumbumbu wa historia. ANC, chama cha ukombozi wa Afrika Kusini, waliuawa wapigania mabadiliko, wakina Solomon Mahlangu walipigwa risasi na makaburu kama wanaotuongoza leo. Waliwaua kama wanavyoua wakina Mdude, waliwaua kama wanavyoua wakina Deusdedith Soka, kama walivyowaua wakina Alphonse Mawazo. Wakamfunga Nelson Mandela maisha. Malengo ilikuwa ni kumnyonga, dunia ikapiga kelele, wakamfunga maisha. Wakaifuta ANC. ANC ilifutwa, ilikuwa hairuhusiwi hata kutamka neno ANC, lakini ANC haikutoka kwenye mioyo ya watu. Rais Samia nakwambia, huna uwezo wa kuiua Chadema, huna uwezo wa kuifuta Chadema. Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Uongo kweli? Wanaleta watu gani hawetu wanaondoka? Chadema hii waliondoka wabunge, waliondoka wakina Mara Warioba, wakina Silinde, kipindi cha Magufuli waliondoka madiwani zaidi ya 500, wanasema wanaunga mkono hoja. Waliondoka wenye viti wa vijiji. Sembuse hawa.
Hawa tuliokuwa tunawalipa makao makuu, nani ana ushawishi pale wa kulinganisha na Chadema? Kuna mwingine jana tumeenda Mugumu, anasema kwamba ameona tumepata watu, anasema wamejaza kwa sababu niliijenga Chadema Mugumu. Anasahau kwamba Chadema hii Warioba amekuwa mbunge kabla yeye hata hajawa kwenye hiki chama. Anasahau hilo. Lakini huyu anajifananisha na yule punda aliyembeba Yesu. Na mwingine atakuja hapa. Unajua punda yule aliyembeba Yesu alipoona anashangiliwa, akafikiri anashangiliwa yeye. Alipomshusha Yesu akarudi pale, alikula mijeredi akashangaa, mbona watu wamenigeuka? Nyie watu nyie, nyie watu nyie, mlikuwa mnashangiliwa kwa sababu mko Chadema, mlikuwa mnashangiliwa kwa sababu mko Peoples. Rudini hapa nyie peke yenu muone mtakachopata. Uongo kweli? Uongo kweli? Warudi hapa na hicho chama chao cha serikali, waone, waone msimamo wa nchi yetu ndio msimamo wa Baraza la Maaskofu. Baraza la Maaskofu limesema, mmewasikia mpaka wakapiga padri. Uongo kweli? KKKT wamezungumza, Waprotestanti wamezungumza, Shura Maimamu wamezungumza, Mzee Butiku amezungumza, Mzee Warioba amezungumza. Msimamo ni no reforms, no election. Tunachotaka Musoma ni uchaguzi ufanyike wa haki na uhuru. Tunaelewana? Tufanye mabadiliko, tushindane. Lissu asimame hapa, Samia asimame hapa. Ipigwe dakika 90, ipigwe dakika 90, ipigwe dakika 90. Musoma mnasemaje? Musoma mnasemaje? Tunataka haki ipigwe 90 ya kweli. Uongo kweli? Hilo ndio tunalolidai. Hatuna ugomvi na mtu. Haiwezekani leo mechi inachezwa Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara. Hiyo mechi itakuwaje? Au mechi inachezwa Yanga na Simba alafu mshika kibendera ni Ahmed Ally. Itawezekana hapo? Offside zote za Simba zitamezewa. Uongo kweli? Wanataka tuingie kwenye tume ambayo Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu, ni mjumbe. Tume ambayo Jaji Mwambegele ni mjumbe. Inawezekana? Inawezekana? Sisi tumekataa. Nyie Musoma mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa Lissu na mimi na chama chetu? Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari, waandishi wa habari, nyosha mkono. Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama kuhusu no reforms no election? Wanyoshe mkono tuone. Wanyoshe mkono tuone. Musoma mnasemaje? Musoma mnasemaje? No reforms, no reforms. Musoma no reforms, no reforms. Ndio msimamo wa nchi huo. Ndio msimamo wa nchi. Tunataka uchaguzi huru na haki. Rais Samia, kama unajiamini, tuletee uchaguzi huru na haki kwenye uwanja unaolingana, tupige mechi. Saa 12 utakuwa Kizimkazi unapumzika. Tunaelewana vizuri? Na wanafikiri wakimkamata Lissu wamweke ndani tutarudi kulia kwamba Chadema itakufa. Chadema haiwezi kufa bana. Mimi ni mtu wa damu ya Mara. Hiki chama kitaenda. Tunaelewana vizuri? Na kitaenda. Na wanakiona kinapepea. Uongo kweli? Tusitaniane. Ndugu zangu, nchi hii ni tajiri, watu wake ni maskini by design. By design. Tulipokuwa bungeni mwaka 2017, nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nilimshauri Rais Magufuli wakati ule, sisi tuna chuma. Kabla ya kuanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere na SGR, tutengeneze kiwanda chetu kwanza cha chuma. Tuna chuma pale Ludewa cha kuchimba miaka 100. Tuna makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, na tuna mchanga Mungu alivyotupendelea, na mchanga wa kusafishia chuma akatuwekea hapa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tujenge kwanza kiwanda chetu. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000, na leo nchi hii Tangu uhuru wafanyakazi wa serikali, polisi, walimu wako 520,000 peke yake. Tulikuwa tunaenda kujenga kiwanda cha kuajiri watu 10% walioko kwenye ajira za serikali. Alafu baada ya pale uanze kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ungeingia contract na yule Arab contractors, unamwambia Arab contractor ndio utujengee bwawa, shilingi ngapi? Bilioni 5. Sawa. Lakini chuma chote nunua Tanzania. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi yako kwa mkono huu, kwa sababu chuma angenunua Tanzania. Na nielewa vizuri. Na chuma kile kiwanda kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3 peke yake. Trilioni 7.8. Leo hatukusikiliza. Tunaagiza chuma cha dola za Kimarekani kwa mwaka trilioni 1.2, trilioni 3, bilioni 1.2 ambayo ni trilioni 3. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10, wakati tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8, tuchimbe chuma kwa miaka 100, tuwauzie Kenya, tuwauzie Uganda, tuwauzie Malawi. Leo vijana wa Kitanzania mngekuwa na ajira kwa sababu nchi ingekuwa na mapato zaidi. Leo serikali haiwezi kuajiri hata walimu kwa sababu wanasema hawana mapato ya kutosha. Wanakopa, deni la taifa limefika trilioni 90 na kitu. Tukikusanya trilioni 1.2, trilioni 1.4 kwa mwaka, kwa mwezi, bilioni 900 zinaenda kwenye deni, bilioni 500 zinaingia kwenye mishahara. Ndio maana hata wakandarasi wanaolima barabara wanaidai serikali kwa sababu haiwezi kulipa, haina pesa za kulipa. Tusaidieni tuongoze nchi hii. Tuna uwezo wa kuiondoa hapa, tuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Tunaelewana Musoma? Tunaelewana Musoma? Tusimame kwenye msimamo wa chama wa no reforms no election. Tukipata tume huru, tutakuwa na uwezo wa kwenda kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kilindeni chama chetu, kiteteeni, kijengeni. Hiki chama ndio kitabadilisha maisha ya watoto wenu. Hiki chama ndio kitafanya muishi vizuri. Hiki chama ndio mkombozi wa nchi hii. Kilindeni kama mboni ya jicho, kiungeni mkono, kichangieni, kipiganieni. Msikubali na viongozi wangu wa chama mlioko hapa watakuja na pesa, watu tuliokuwa nao tunaojua uwezo wao. Wengine walikuwa hata hawawezi kulipa ada za shule, leo wanapigia watu wanawaambia watawapa milioni 100, watawapa milioni 20, watawapa milioni 10. Nataka niwahakikishie, hata viongozi wa kihama hawatakuwa na uwezo wa kuhama na wananchi hawa, kwa sababu wananchi hawa hawako tayari kwenda kwenye CCM nyingine, CCMB. Wananchi wanataka mabadiliko, na sisi sio watu wa mchezo. Mimi na Lissu sio watu wa mchezo. Chama tunachoongoza sio chama cha mchezo, ni chama cha kimabadiliko, ni chama cha ukweli. Tunaelewana Musoma? Tunaelewana Musoma? Ajenda yetu ya leo ni no reforms no election. Hatutoi mguu hata nusu inchi. Tunaelewana vizuri? Kesho ziara yetu inaendelea. Endeleeni kupigania chama hiki. Wangapi mnasema tuko pamoja? Nyosha mkono tu. Wote tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mtu kwa mtu. Hakuna kulala mpaka haya, kunja ngumi. Baadaye nataka hiyo waya ifunguliwe hapo. Tupige one love hapa. Kila mtu alete shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 500 ya kuongezea ziara iendelee. Haya, kunja ngumi twende. Musoma, kunja ngumi, kunja ngumi. Twende kazi. Wewe mpiga picha jiandae. Hii ndio Musoma bana, hii ndio Mara. Mkendo people. Hakuna kitu hapa. Mkendo people. People. No reforms. No reforms. Watu wangu asanteni sana. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuzungumza na nyie. DJ, tuletee one love, fungua hiyo kamba. Fungua hiyo kamba.